Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tunatambua kuwa shambulio lolote la waandishi wa habari ni shambulio la umma. Hivyo tunaona umuhimu wa vyombo mbalimbali vya habari vikitumika ipasavyo, tutadumisha amani na utulivu wa nchi yetu tulionao. Pamoja na uhuru wa waandishi wa habari katika nchi yetu, bado tunawategemea wao kama nyenzo ya upatikanaji wa taarifa zenye maslahi kwa umma na taifa. Waandishi wanatakiwa kuandika habari zitakazolenga kutuweka Watanzania pamoja na kuwavutia wawekezaji kuingia nchini bila kuwa na mashaka, wakitegemea uwepo wa amani na utulivu wa nchi yetu. Kwa hiyo mwandishi wa habari anatakiwa kuandika taarifa za kizalendo. Kwa hiyo ukiandika taarifa zile ambazo zina matishio kwamba labda mauaji ya kithiri Tanga, yaani kuna watu ambao hawana utamaduni wa kusoma gazeti zima. Kwa hiyo yeye akiona kichwa cha habari anaondoka nalo hicho hicho. Kwa hiyo ukiandika mauaji ya kithiri Tanga, huyo mwananchi ataenda kueneza habari zingine, ataenda kutoa vitisho kule, na mwekezaji akipata taarifa za namna hiyo hawezi kuja kwenye kuwekeza kwenye mahali ambapo mauaji kila saa yanapatikana, yanatokea. Kwa hiyo tuwe tunaangalia namna ya kuandika, namna ya kufikisha taarifa ya habari, na sio kuandika vichwa vya habari ambavyo vinaweza, yani unakimbilia kwenye kuuza hilo gazeti wakati inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo tuangalie uzalendo kwanza. Kwa hiyo waandishi wa habari ukiwa mzuri, na hili litatimia tu endapo kutakuwa na weledi kwa waandishi wa habari na uzalendo wao wakati wa kutekeleza majukumu yao. Jeshi la Polisi linawapa nafasi kubwa waandishi wa habari kupata taarifa mbalimbali zinazopatikana ndani ya Jeshi la Polisi kwa ajili ya kuhabarisha jamii. Tunaomba waandishi wa habari kuzingatia mfumo na utaratibu wa upatikanaji wa taarifa mbalimbali kutoka Jeshi la Polisi ili taarifa hizo zipatikane kwa usahihi na kwa wakati. Mawasiliano na afisa habari wa Jeshi la Polisi mkoa ili kupata muunganiko wa kufika ofisi sahihi ya kupata taarifa na kutambua kuwa sio kila afisa wa polisi ni chanzo cha upatikanaji wa taarifa. Waandishi wa habari kukemea uhalifu. Kwa waandishi wa habari mna nafasi kubwa ya kukemea uhalifu. Ni matarajio ya Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga kuwa waandishi wa habari wataandika makala mbalimbali ya kukemea uhalifu unaojitokeza katika mkoa wetu. Vipo vitendo vya ukatili vinavyotokea katika jamii zetu, na hili linatarajia ukaribu wa Jeshi la Polisi na waandishi wa habari katika kupiga vita vitendo vyote viovu vinavyoiletea sifa mbaya mkoa wetu wa Tanga. Tukio likisha tendeka kwenye eneo fulani, taarifa ambayo itakuwa imepikika na ambayo inapaswa kwenda kusomwa na jamii inatakiwa itoke kwenye mamlaka inayohusika. Na kwenye jeshi letu mamlaka au msemaji mkuu wa mkoa ni kamanda wa polisi wa mkoa husika. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa afisa yeyote au askari yeyote ama kwangu kwa ajili ya kupata taarifa ya tukio fulani. Kwa hiyo lazima uende kwa kamanda wa polisi wa mkoa, na yeye kama hayupo atakuwa amkaimisha mtu mwingine ili aweze kutoa taarifa hizo ziweze kufika kwenu na nyinyi mzifikishe kwa wananchi jinsi zilivyotokea.
Kuna haja ya kukaa pamoja kama waandishi wa habari na jeshi la polisi kujadiliana mbinu mbalimbali, mambo mbalimbali ambayo yanahusu utendaji kazi, kwa sababu wote kwa pamoja tupo kwa ajili ya kuitumikia jamii, wote kwa pamoja tupo kwa ajili ya kuhakikisha jamii inakuwa salama. Kama nyinyi ambavyo mmekuwa na majukumu yenu, Na sisi tuna jukumu la kuhabarisha, kuelimisha, lakini kuburudisha, lakini mwisho wa siku wote tunatamani Tanzania yetu ibaki kuwa salama. Tunashukuru kwa sababu kulikuwa na mambo mbalimbali huko nyuma yakitokea, na naweza kusema mpaka leo hii tumefikia jeshi la polisi na waandishi wa habari wanakaa meza moja na kuzungumza. Zamani ilikuwa kukutana mwandishi wa habari na jeshi la polisi pale mnapokuwa eneo la tukio ni sawa sawa mmekutana na chui na paka. Lakini wote, kila mmoja alikuwa akitekeleza majukumu yake, na inawezekana kwa namna moja au nyingine tulikuwa tunatekeleza majukumu bila kuwa na mipaka.
Lakini lengo ilikuwa ni kuangalia namna gani tunaweza tukafanya kazi kwa kushirikiana sisi waandishi wa habari pamoja na jeshi la polisi. Kubwa zaidi ni kujenga kwa ajili ya kuhudumia wananchi, maana sisi tunafanya kazi kwa ajili ya wananchi ambao tunawahudumia katika kupokea habari, lakini jeshi la polisi lipo kwa ajili ya wananchi.
Kama mimi nasema kwamba semina hii imenisaidia kuniongezea uelewa zaidi pale ambapo katika majukumu yangu huenda nikawa sifanyi vizuri.